Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, limebeba habari kubwa inayosema mazito yaibuka ujambazi Kibiti, majambazi waacha ujumbe wa vitisho, polisi watoa neno. Habari nyingine inasema Wema ajitoa CCM aenda Chadema, aungana na Mbowe, upelekaji maombi kesi ya kikatiba. Na SAGCOT CTF watoa fedha miradi minne ya majaribio, shule ya kosa walimu wa hisabati fizikia kwa miaka 10. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, wawakilishi fedha za umma zinapotea. Balozi Seif ahimiza wanafunzi kusoma sayansi. Na habari nyingine anasema mbakaji afungwa miaka 17. Dr. Shein ataka Zanzibar Urusi zishirikiane sekta ya utalii. Gazeti la Habari Leo, chuo kikuu Dar cha ipinga TCU, chasisitiza akina mwanafunzi kilaza aliyedahiliwa. Habari nyingine, Mokiwa amshtaki kortini askofu mkuu Anglikana. Rufaa ubunge wa Nangole wa Chadema ya tupwa. Habari katika picha ni mkazi wa kijiji cha Kiagata wilayani Tarime mkoa wa Mara, Neema Wambura akizungumza kwa simu na Rais John Magufuli kumshukuru kwa msaada aliyompatia wa kufanyiwa tena uchunguzi wa afya yake katika hospitali ya taifa Muhimbili. Rais Magufuli pia alimpatia shilingi 500,000 na kuahidi kumpatia hifadhi pamoja na watoto wake watatu. Neema aliungua miaka 2 iliyopita baada ya kumwagiwa uji wa moto na mume wake. Gazeti la Mtanzania, Wema atua Chadema, amsindikiza Mbowe kortini, yeye na kundi lake kupokewa rasmi leo. Na mke wa bilionea Msuya aachiwa akamatwa tena. DC Mnyeti aeleza sababu za kulivimbia Bunge. Vyuo vikuu vya ishangaa TCU ni kutokana na hatua ya kutangaza wanafunzi wasiokuwa na sifa. Gazeti la Uhuru, mwanasheria mkuu ampinga Mbowe. Na habari nyingine anasema Askofu Dr. Mokiwa akimbilia kortini. Habari katika picha, Rais Magufuli awapongeza madaktari Muhimbili. Na habari katika picha inaonyesha wauguzi wa hospitali ya taifa Muhimbili wakimpokea Neema Wambura kwa ajili ya kumfanyia tena uchunguzi wa majeraha aliyopata baada ya kumwagiwa uji wa moto uliokuwa ukichemka jikoni, kitendo kilichofanywa na mume wake baada ya Rais Dr. John Magufuli kumsaidia kufanyiwa tena uchunguzi wa afya yake. Rufani ya Nangole yatupiliwa mbali. Gazeti la Tanzania Daima limebeba habari kubwa inayosema Paul Makonda ampeleka Wema Sepetu Chadema, atinga kortini na mama yake kumsindikiza Mbowe. TCU Tahliso wa vimbiana. Na habari nyingine anasema Dr. Mokiwa apigania uaskofu wake kortini. Mke wa bilionea Msuya aachiwa akamatwa tena. Gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayosema orodha ya tume ya vyuo vikuu TCU yazua taharuki na hamaki, wanafunzi wazazi waitupia lawama tume yenyewe. Na habari nyingine inasema wapo salama, asema Waziri Mahiga ni Watanzania waliofukuzwa Msumbiji. Chadema yapata mapigo katika mahakama za Dar na Arusha. Mokiwa apinga kuvuliwa uaskofu kortini. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News lina habari kubwa inayohusu mwamuzi wa mchuano wa watani wa jadi kesho bado kitendawili. Na Waziri Nape azindua bodi ya mfuko wa maendeleo ya soka TFDF, ahimiza uwazi. Waogeleaji wawili wateuliwa kuiwakilisha nchi katika michezo ya vijana ya Jumuiya ya Madola. Gazeti la Tanzania Daima, Lowassa waonya waamuzi Simba Yanga, awataka wasiwe kama tume za uchaguzi, atoa ujumbe mzito pia kwa wachezaji na kwa mashabiki. Mabosi Yanga kuteta na wachezaji leo, Simba warejea Dar wafundwa Zanzibar. Gazeti la Uhuru, Luizio Yondani pata chimbika. Na habari nyingine anasema Nape aipa somo TFF. FM Academia kuiteka Temeke. Gazeti la Mtanzania, serikali yaitega TFF ni endapo vurugu zitatokea pambano la watani. Lwandamina awahofia waamuzi, Lowassa atoa neno. Azam Mtibwa kuchuana kombe la FA leo. Na habari nyingine anasema kocha Mjerumani Toto Africans out mzawa aula. TFF yazindua mfuko wa maendeleo. Gazeti la Habari Leo, Simba Yanga kazi imekwisha. TFF yaonywa fedha za bodi mpya.
Toto ya ajiri kocha mpya. Gazeti la Zanzibar Leo katika upande wa kurasa za michezo, Mayanja Simba ipo vizuri, michezo kupamba miaka 40 ya JKU. ZIF yaandaa tuzo ya filamu kwa wanawake, mshindi kuondoka na kitita cha dola 2,000. Gazeti la Majira katika ukurasa wa michezo, Lwandamina msiofu Omog, kila kitu tayari, Simba hao warejea. Na gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa, anasema refa Simba vs Yanga pasua kichwa, TFF yajikanyaga, waziri atoa angalizo, Yanga wampa Manara filimbi awe refa. Na habari nyingine anasema mbio za ubingwa 2016 2017 ni bampa to bampa, na hapa zikionyeshwa michuano Bongo na England. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, wakala wa Rooney atua China na Wiggins asema asilimia 98 ya wanaocheza kikapu ni mashoga. Kisa Chelsea, Mourinho alia na katiba ya FA. Cazorla ndiyo basi tena Arsenal. Tukimaliza na gazeti la michezo la Bingwa, lenyewe lina habari kubwa inasema presha za pambano, Simba Yanga zaunda kamati za masaa. Na habari nyingine inasema kipa Mlapiza asingizia mashabiki wa Arsenal, hela za kumwaga kwa Liver, Barca na Man United. Tambwe Simba watajuta. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, mapesa wakala wa Rooney atua China, na Man United mchukueni Griezmann faster, mkongwe awatibulia Liver kwa Götze. Na Nasri amtetea Wenger, majanga Cazorla nje msimu mzima. Man City msifikiri mmemaliza kazi. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Ramos Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.